Yes, bana, kwa moyo mkunjufu kabisa nianze kusema shukran na asante za nguvu kwa wewe ambaye umekubali kuchuna vocha yako na unaendelea kufuatilia video za kwenye YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Pili niseme shukran na asante kwa wewe ambaye umekubali kusubscribe YouTube channel yetu, na kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutazama video hii ama kutembelea kwenye YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe. Kwenye video yako unapokuwa na play hapo chini kidogo mkono wa kulia hivi kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya kama unagusa hayo maandishi, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama ya kengele itatokea. Fanya kama unagusa na hiyo alama ya kengele, na ukishafanya hivyo tu maana yake ndio utakuwa umeshajiunga kuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuwa wanapata video zetu moja kwa moja mara tu tutapokuwa tumeziposti. Yes, mara taarifa ambayo imeweza kufika mezani kwetu kwamba ni taarifa ya simanzi ama taarifa ya huzuni kwa wapenzi wa klabu ya Young African ama wapenzi wa soka ama wa Tanzania kwa ujumla. Taarifa ambayo imeweza kufika mezani kwetu ni kwamba mchezo wa marudiano wa ligi ya mabingwa Afrika kati ya klabu ya Young African dhidi ya Al Hilal huenda usioneshwe kwenye TV wala kutangazwa kwenye redio yoyote. So taarifa ambayo tumeweza kuipata ni kwamba uongozi wa klabu ya Al Hilal umezuia mchezo wao wa klabu bingwa dhidi ya Yanga kuonyesha kwenye TV wala kutangazwa kwenye redio. Taarifa zinazosema kwamba Azam Media wametoa dau la shilingi milioni 200 ili kupata haki ya kuonyesha matangazo hayo, lakini imezuiliwa na klabu ya Al Hilal. Vyombo mbalimbali vya habari vinaendelea kuonyesha jitihada za kuweka dau kubwa, lakini matajiri hao wa Sudani hawataki mchezo huo kuonyeshwa wala kutangazwa kwenye redio. Kama kutakuwa na mabadiliko yoyote, bila shaka tutakutolea ama tutakuletea taarifa hiyo. Hizo ni taarifa za awali ambazo tumeweza kuzipata kwamba klabu ya Al Hilal imezuia mchezo huo wa marudiano kati ya klabu ya Young African dhidi ya Al Hilal kuonyeshwa wala kutangazwa kwenye TV wala redio yoyote. Nini maoni yako mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV? Unahisi kwamba kitendo ambacho Al Hilal wamekifanya kwamba kibiashara kimekaje, ni kizuri ama kibaya? Fanya kama natuwekea komenti yako kwa chini hapo, ukiongea lolote kuhusiana na taarifa hii ama ukiongea lolote kwamba kama ikitokea kwamba kweli Al Hilal watazuia mchezo huo kuoneshwa, nini ambacho unahisi kitakwenda kutokea? Angusha komenti yako kwa chini hapo, na ikihitajika tuijibu, bila shaka tutaijibu. Mwisho kabisa nikukumbushe, kama umetazama hii video alafu umesahau kusubscribe, usisahau kusubscribe. Hii ni Nyundo TV.